Baada ya yote Hamisa Mobetto na bwana Kevin, bwana Shemeji, ni kujuze tu kwamba South Africa, kumradhi ni Zanzibar bana, da noma sana, kumechafuka, ni hapakaliki kabisa baada ya magomvi yote kuhusiana na nyumba na nini. Sasa wamekwenda huko ambapo Harmonize pia alisema angalau bana nikupeleke Zanzibari. Kinachoendelea huko ndio kitu ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu. Ni nini kinachoendelea? Najua umesikia mambo mengi sana. Kuna watu wanasema kumetokea maugomvi huko, kumetokea nini? Kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Wale wanaoeleza kwamba kumetokea bata za maana pia wanaongea. So hakuna ambacho kimeharibika. Kubwa zaidi ni sisi Hot Chamber kukujuza nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Nikupe tu taarifa kwamba sasa hivi bwana Shemeji Kevin yuko free kabisa, yani yupo huru na hubaraki kwa sababu amekwisha kumalizana na mama yake Hamisa Mobetto na ametambulishwa. Kwa hiyo sio muhuni tena ambaye anajificha ficha na mtoto wa kike Hamisa vichochoroni. Sasa hivi yeye yupo huru na wataendelea kuenjoy kama kawaida. Bana, so kona kona zinakuwa nyingi sana. Kwenye jumbe za watu wengi nimependa walichoandika. Watu wengi wanasema hivi ndivyo mama wa Kiafrika anatakiwa kuheshimika. Yaani ukiwa na mwanaume wako kitu cha kwanza make sure anafika nyumbani kwenu. Sasa just imagine, tunaona mahusiano mengi ya Hamisa Mobetto hakuwahi hata kupeleka wanaume zake nyumbani. Though mama yake alikuwa anafahamu, lakini mtu kama Diamond Platnumz hakuwahi kwenda nyumbani kwa kina Hamisa hata kutambulishwa kwamba huyu ndiye kaweka ujauzito bana, hakuwahi. Kidogo hiyo heshima inakuwa haiendi sawa. Lakini pia nakumbuka vizuri tu Majizo mheshimiwa, yeye pia sidhani kama amewahi kwenda nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto. So kibongo bongo bana, sisi ni kama washikaji fulani hivi wazee wa kukwara. Sijui unanielewa, sisi ni wakwaruaji. Unapoweka kitu chako nje, sisi tunakwara, alafu no respect no what, so inakuwa haipendezi. So wanaitu, hebu tuchukue hii kutoka kwa bwana Kevin. Yeye ame drop kutoka alikotoka, amekutana na mama mkwe. Nafikiri kama kuna vitu vimetolewa basi vimetolewa, lakini Kevin pia alieleza kwamba yeye ametoa mahali, alitoa posa, so kila kitu kwa upande wake kiko sawa, na tunachosubiri ni tarehe ama ratiba kama kutakuwa kuna harusi. Nimependa ama nimecheka sana kwenye ujumbe ambao nimeuona hapa. Kuna jamaa anasema inawezekana Hamisa hajawahi kumwambia bwana Kevin kama ana watoto wawili, yani kashazaa watoto wawili, amescore, timu inaongoza hii. Bana. So Kevin asije akajua kwamba mechi imeanza bila bila. Hatuna detail maalum kwa bwana Kevin kama ana mtoto ama bado hajabahatika kupata watoto, lakini nafikiri hilo tutalifuatilia, then tutajuzana kama mwanetu yeye amescore, kama timu yake pia inaongoza ama ndio basi tena ameingia kwenye ameanza mchezo na timu ya Hamisa akiwa inaongoza. So kama baba pia inabidi ajitahidi kuhakikisha hawa watoto anawalea fresh, si ndio? Hawatasema kwa sababu baba zake wapo bana. Nilifurahi pia Kevin aliposema hakufikiria kama Hamisa ni mwanamke maarufu kiasi hiki hapa Tanzania. Yeye alimchukulia kama ni mwanamke wa kawaida tu, so ile ilimsurprise sana kuja kujua pia kwamba labda Hamisa ndio kazaa na watu kina Diamond Platnumz, kina Majizo. Hamisa bana sio kinyonge. Basi bana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda, kwa maana ya kwamba wao wapo Zanzibar na enjoy Kizimkazi huko kwenye tamasha la mama, kile kitu kile, tunafahamu vitu vinavyoendelea huko. Hamisa yupo huko na furaha inaendelea, yeye na bwana Kevin anaendelea kumuonesha pia mema ya Tanzania, penzi limetaradadi. Taarifa ulizosikia kwamba eti kuna vitu vimetokea hapa na pale, watu kugombana na nini. Kuna wengine wanasema kuna wanawake ambao kidogo walitaka kuleta unyakuzi, so na Hamisa ajenda sawa. Hapana, hizo ni stori za kubumba. Penzi limetaradadi, wako poa, wana enjoy, na mpaka sasa hivi tunaona kile ambacho wanaendelea kushare na sisi, wa muonekano wa kila nyama wakienjoy na vitu vingine vinaenda sawa. So mambo mengine wanayoombea binadamu mambo yasiende sawa, hayo bado hayajatokea. Hongera mingi pia kwako Mobetto Hamisa, huo ni utalii wa ndani pia, au vipi bwana? So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Nimeona pia bwana Kevin ameposti pale picha moja hivi yake akiwa anamwangalia Hamisa, anasema looking at my baby, au vipi? Jicho moja hivi hatari. Oi, Samba Ochemba Zanzibari ni aje?
Kina Mbeto hapo hapo bana, wapeni hai. See you next time, SMBA.